Mambo, karibu. Ni siku nyingine tena, tunamshukuru Mungu kwa kuwa wazima wa afya. Naamini pia na wewe ni mzima unayeangalia, na karibu tujifunze. Leo tutajifunza aina tofauti ya steaming na ni aina gani ya steaming inafaa katika nywele fulani, nywele fulani, nywele fulani. Ziko steaming za aina nyingi, lakini kuna zile common ambazo mara nyingi huwa tunazikuta masaluni kwetu na tunazozitumia mara nyingi. Kuna steaming ya cholesterol, kuna steaming ya garlic, kuna steaming ya perfect ambayo nayo ni garlic pia, ni vitunguu swaumu. Kuna steaming ya mayonnaise, kuna steaming ya honey, maanisha ya asali. Kuna steaming ya yai, egg. Kuna steaming nyingi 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 nyingi, na kampuni pia ni nyingi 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 nyingi. Kwa hiyo ni wewe kufahamu nywele zako ni za aina gani, zinatakiwa zitumie steaming gani ili ziweje. Kuna mwingine ana nywele ngumu, anataka nywele zake ziwe laini. Kwa hiyo ni vizuri kufahamu kwamba ni steaming hii hapa ndio itakuwa nzuri kwa ajili ya nywele yangu. Kuna mwingine ana nywele chache, anataka nywele zake ziwe nyingi. Kwa hiyo ni vizuri kufahamu pia ni steaming gani nitatumia ili nywele ziwe nyingi au zijae. Mbali na hapo, kuna kitu tunaita leave-in in conditioner. Zipo za aina nyingi, ila kwa haraka haraka naweza nikataja kama aina tatu. Kuna ya Radiant, kuna ya Cantu, kuna ya Aliana, kuna ya Ra, hiyo inaitwa Rocks, kuna ya Movit. Kwa hiyo hivyo, unajua wengine tunapenda steaming kutokana na harufu, wengine tunapenda kutokana na nature ya nywele zetu, kwamba nywele zetu zinataka hichi kitu, kwa hiyo unaamua kukipa kile kinachostahili. Basi kwa kuendelea, na nitajitahidi pia kukupa mwongozo wa baadhi ya steaming ambazo zitafaa kwa nywele fulani fulani fulani, inabidi utumie steaming hii hapa. Mayonnaise unaweza kutumia endapo nywele zako ni chache, unataka zijae. Inapendeza sana kama mtu unataka nywele zako, kama nywele zako ni chache unataka zijae, unaweza ukatumia mayonnaise. Honey, Rollis, Perfect. Hizi hapa zinastawisha nywele, nywele inapendeza, inang'aa, inakuwa nzuri, inakuwa na mvuto, inakuwa na afya. Huwezi ukakuta nywele ya mtu imenyonyoka nyonyoka kama anaweka steaming. Ana. Mbali na hapo pia kuna steaming zile za kusetia, kwamba kuna mwingine anaona kuingia kwenye stima ni kazi kubwa sana, kwa hiyo ni bora aweze kuweka ya kusetia, ambayo kuna Radiant, kuna Movit, kuna mayonnaise na nyingine nyingi. Hivyo basi sina mengi ya kusema zaidi ya hapo, ila kama una swali, mapendekezo, unaweza ukauliza. Na pia tusisahau kulike, kusubscribe na kucomment. Karibuni.